Mheshimiwa Kitwanga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya matumaini ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna mradi mwingine ambao umekuwepo kwa muda mrefu sana, mradi wa kutoa maji katika Ziwa Victoria sehemu ya Butimba kupeleka wilaya ya Ilemela, vile vile kuleta Usagara wilaya ya Misungwi pamoja na Kisesa wilaya ya Magu. Kumekuwa na muda mrefu sana tunaambiwa kwamba watasaini mkataba. Naomba basi nifahamu leo hii ni lini mkataba utasainiwa na mradi huo uanze haraka iwezekanavyo.
Ni lini mradi huu utaanza?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji napenda kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Kiukweli Mheshimiwa Kitwanga ni miongoni mwa wabunge ambao ni wafuatiliaji hususan mambo yanayohusu wananchi wake. Ninachotaka kukisema Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimuona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Mheshimiwa Kitwanga si mara moja nalizungumzia hili jambo. Nataka muhakikishie serikali ya awamu ya tano ni serikali ya matokeo, si serikali ya michakato. Na kwa kuwa sisi tupo karibu sana na Wizara ya Fedha, nikuombe Mheshimiwa mbunge, hebu tukutane leo ili tukae na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili jambo tuweze kukamilisha na wananchi wako waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Asante sana Mheshimiwa.
Asante. Maria Ndila Kangoye.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nianze kwa kuipongeza serikali kwa majibu mazuri ambayo yanaonyesha jitihada ya kusambaza maji ndani ya mkoa wa Mwanza. Pamoja na majibu hayo, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji alivyokuja Misungwi aliahidi kukamilisha malipo ya mkandarasi wa mradi huu tajwa hapa wenye gharama bilioni 6.1. Lakini mpaka sasa hivi kwa taarifa nilionayo ni kwamba kuna sintofahamu nyingi. Mimi ombi langu ni moja, ningependa kujua ni lini waziri atapata muda wa kuambatana nami pamoja na mbunge wa jimbo ili tuende tukae na mkandarasi pamoja na wananchi ili waweze kupata jibu sahihi ya lini watapata maji safi na salama. Swala la pili, mara ya mwisho Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotembelea Misungwi aliahidi mradi wa maji wa Misungwi pamoja na Igokelo kukamilishwa na kukabidhiwa mwezi wa 5. Ikasogeza ikawa ni mwezi wa 8. Leo hii tunavyoongea ni mwezi wa 9. Ningependa kujua ni nini mpango wa serikali wa kukamilisha mradi huu ili wananchi wa Misungwi waweze kupata maji safi na salama.
Asante. Majibu kwa ufupi tu, Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji, la kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Kiukweli Mheshimiwa Maria Kangoye ni mbunge king'ang'anizi katika kutetea wananchi wake. Lakini niungane pamoja na Mheshimiwa Kitwanga kwa kazi kubwa ambayo anaofanya katika jimbo la Misungwi. Kubwa ambayo ninachotaka kusema, utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Nataka nimhakikishie mkandarasi ambaye anatekeleza mradi ule wa bilioni 6.1, sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo, na Mheshimiwa mbunge na kuhakikishia tutailipa certificate ile mradi uweze kuendelea. Lakini la pili ni kuhusu utekelezaji wa mradi pale Misungwi. Tuna mradi takribani bilioni 12 kutokana na kilio cha Mheshimiwa mbunge mzee wangu Kitwanga. Wiki ijayo tunakwenda kukabidhi mradi ule ili wananchi waweze kupata maji. Na nataka nimtie moyo Mheshimiwa Kangoye na Mheshimiwa Kitwanga, unapotembea na kuzuru wengine naomba usinipite Mwokozi, sitowapita. Nitakuja Misungwi mwenyewe kushuhudia namna gani wananchi wanaenda kupata maji wiki ijayo. Asante sana Mheshimiwa.